Wako ama aliwahi kuwa mshikaji wako, mnazungumza ama mkionana mnasalimiana?
Ah, aliwahi kuwa mshikaji wangu sana, yeah. Na mpaka kwenye msiba wa mama yangu mimi alikuwepo Tanga, nikampigia simu akaja hapa kwenye msiba tukakaa fresh tukapiga story kipindi anajiandaa na mechi ya Tina Empire.
Okay.
Yeah, nilikuwa niko naye, nilikuwa ni mshikaji.
Tukitokea hapo hamna tena ushikaji.
Ah, unajua sometimes maisha yanabadilika, so unajua mtu mwingine yuko mbali, yuko huko, mimi niko huko. Kwa hiyo hata kama ushikaji na kwa ushikaji sio ushikaji wa kivile yani. Labda ushikaji wa mara moja moja tunapiga simu labda mara moja moja, labda na vipi. Na mimi katika maisha yangu sijawahi kumnunia mtu hata siku moja, na sipendi kumnunia mtu. Lakini yeye tu mwenyewe kama kukaa kimya sometime na unakaa kimya. Kwa hiyo mtu akikaa kimya wewe sometime wewe huwezi kujipendekeza kila siku umpige simu wewe ujipendekeze, unajipendekeza nini?
Na bora una washikaji zako kina Twa.
Mimi Twa ni mshikaji wangu damu damu. Nini mshikaji yani mpaka imepitiliza.
Na safari za Morogoro nyingi, picha tunaona mpo gym Morogoro.
Yeah, kweli. Na sasa juzi nimetoka Morogoro kwa mwanangu Twa. Tumeenda tumeelekea milimani huko. Yeah, kuna vitu vingi vitakuja, kuna vitu tumerekodi vingi sana vitakuja hivi karibuni.
Okay.
Yeah,
lakini Tanga hatuendi.
Ah, Twanga tunaenda, Tanga kuna mwanangu Salimu Tango. Kuna wanangu wakina nani Adam Lazaro. Wakina nani yani kule Kina Richard Mtangi, yani wengi kina Salimu Mtango, Richard Mtangi, kina Adam ya nani yani ya nani huyu Yohana Mchanja, yani wengi
Richard. Computer.
Hii zangu. Natoka zamani sio leo wala jana. Yeah. Kwa sababu ni wana ambao sababu ukifika bwana Ibra uko wapi? Hiyo kina ni Kamote, Kamote ndo kabisa yani. Bwana Ibra uko wapi? Eh, mimi nakuja bwana hivi hivi. Sababu namba tuzo nipeleke huko, nipeleke kina Salimu Mtango, tunaenda tunazunguka ni amani. Kwa unajisikia kwa bwana fulani kuna washikaji zangu.
Bwana Ibra, mimi.